Mtazamaji, karibu tena katika chaneli hii ili uweze kupata habari zote za ukweli na uhakika kutoka kwenye vyanzo vingi vya habari. Kama ambavyo unajua, ishu kubwa ambayo inaendelea katika mitandao yote ya kijamii nchini Tanzania basi ni kuhusu kutoonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa takriban siku kama 13 hadi hivi sasa. Kutoonekana kwa mkuu wa mkoa huyu kumeibua maswali mengi sana, lakini hapa nina video ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii video inamuonesha mkuu wa mkoa wa Arusha Mr. Paul Makonda akiongelea jambo kuhusu Mrisho Gambo. Lakini kwa sababu unajua ni kiu yako kupata habari za ukweli, naomba kama wewe ni mtu ambaye umechoshwa na habari ambazo si za ukweli, na kuomba tazama chini hapa utaona neno subscribe. Gusa hilo neno subscribe kisha uweze kupata hii video mwanzo hadi mwisho. Na nakuahidi kama umeshafanya hivyo basi nikupongeze kwa sababu umeshajiunga kwenye familia ya watu ambao watapata habari zote za ukweli. Video hii nitainukuu kama alivyosema Paul Makonda, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa urafiki au utu ambao upo ndani ya hawa watu wawili. Kuna watu wanasema kwamba au wanazusha kwamba Paul Makonda aliwekewa sumu na Mrisho Gambo. Hizi habari mimi naweza nikazikataa kwa sababu kuna ushahidi kwamba hawa watu ni marafiki na wana utu kabisa. Ukiangalia Mrisho Gambo ni mtu mwenye utu na wananchi wake, huku Paul Makonda akiwa ni mtu mwenye utu na wananchi wake na anajitoa kwa namna zote kuhakikisha taifa letu la Tanzania linapiga hatua. Hivyo basi katika video ambayo ilitrend sana katika majuzi au jana, ni inamuonyesha Paul Makonda akisema kwamba aliazimwa koti siku anapoenda kuoa, japo hatujui kama hii video ni utani au yani ule utani wa kirafiki au vipi, lakini Paul Makonda amesimama na kusema kwamba Mrisho Gambo alimwazima.